Shiza Ramadhani Kichuya, mambo vipi?
Salama kama kawaida.
Mambo yanakwenda? Maisha yanasemaje?
Shega,
Maisha ulimwengu wa soka yanasemaje?
Mungu anasaidia
Hebu tuanzie hapo kwanza. Upo katika JKT Tanzania mpaka sasa, tuambie mipango mikakati ya Shiza Kichuya ikoje?
kuisaidia timu ya JKT Tanzania kumaliza kwenye nafasi zile ambazo tumejiwekea.
Mpaka sasa unaona kwa michezo ambayo tayari mmeshakwisha kucheza, safari ipo?
Ipo kubwa tu ipo.
Unazungumzaje msimamo wa ligi kuu, lakini pia tukitazama NBC Premier League kwa sasa inavyoonekana ni tough au nyepesi?
Kila msimu ukiisha unaokuja ni unakuwa mgumu kuliko ule uliopita. Kwa hiyo mpaka msimu huu, mpaka hapa tulipofikia, tayari msimu unauona ni jinsi gani ulivyokuwa mgumu. Hamna mtu ambaye hajapoteza mechi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani msimu umekuwa mgumu. Hamna mnyonge. Yaani mnyonge na mnyonge wake, mgumu na mgumu wake.
Shiza Kichuya na wengi walimfahamu kama kwa ile kona goli. Hebu tuambie kwanza, tukumbushe ilikuwaje ile?
Sasa ile tena inahitaji kukumbushana ile si kitu ambacho kila mtu alikiona. Bora ingekuwa enzi hizo hamna TV, kila mtu aliona.
Je, ulifeel nini ile?
Nilikuwa najisikia vizuri kwa sababu nimesaidia timu kupata alama moja kwenye mchezo mgumu na timu bora na kwenye dabi pia, na muda ambao uliokuwa uliobaki na jinsi gani wachezaji tulikuwa tuko pungufu. Kwa hiyo nilijisikia vizuri zaidi.
Baada ya hapo
Kichuya, wakati unakwenda kupiga ile kona, ulidhamiria upige namna ile au ilitokea? Maanake anakwenda kupiga kona, dakika zimeisha, tuko nyuma, maanake ikitokea lolote hapa mpira unaisha, tunapoteza mchezo. Nini kilikuwa kichwani wakati unakwenda kupiga ule mpira?
Wakati naenda kupiga ule mpira, mimi ni kwa sababu mimi muumini sana wa mipira hiyo. Mimi sasa hivi tu huwa sifanyi mazoezi. Mimi wakati ili swali nalirudiaga sana. Wakati niko Mtibwa mimi nilikuwa natoka mazoezini, naenda mazoezi saa 8 na mwalimu Zuberi kwa ajili ya mipira hiyo. Kona, faulo, yani nilikuwa ni mchezaji ambaye saa 8 na mipira yangu mgongoni na kwenda kiwanjani. Kwa hiyo hata nilipokuwa naenda kupiga ule mpira utaona ni jinsi gani ambavyo nilienda kupiga kwa kuamini kabisa, sababu mwalimu Zuberi alishawahi kuniambia mipira kona ambayo ina madhara ni katikati ya, yani kuanzia kwenye penalty box, yani kwenye kidude cha penalty mpaka kwenye boksi dogo. Hii space yani hapa ukipiga mipira hapa ya kona, asilimia kubwa inakuaga na madhara kwa sababu unakuta watu wana attack ile mipira. Kwa hiyo mabeki kuokoa inakuaga ngumu sana kwa sababu wote wanatoka huku wanakuja huku. Kwa hiyo huyu anayetoka kuja kushambulia anakuwa na advantage kubwa kwa sababu yeye anakwenda kwenye goli kuliko anayeokoa. Na mipira mingine ambayo inakuwa ni migumu zaidi, ila mpaka muwe mnaelekezwa na walimu, ni hii mipira ya kupiga kwenye boksi dogo, mstari wa boksi dogo kuja mpaka golini hapa. Ambapo hapa ukitaka kupiga hapa lazima muwe tayari mshaelekezana kwenye uwanja wa mazoezi jinsi gani unatakiwa kwenda ku. Kwa mimi niliupiga, sikupiga huku kwenye penalty box, nilipiga hapa kwenye hii kwenye kibox kidogo ndani ya hiki kibox. Na maana mpira wa pale nao pia una madhara, watu wakiuataki vizuri wanakuwa wana advantage, mtu akigusa tu golini. Sababu mipira ya vichwa kuokoa inakuwa ngumu sana. Kwa mimi nikapiga ule mpira kwa lengo la kusema nakwenda kupiga pale kwa ajili ya kuchonganisha atakayeugusa, lakini nilipiga hivyo na Mungu naye akaweka ili yake. Haukuguswa na mtu, na ile target zangu ambazo mimi nilizozipiga ukaenda. Mungu tu akiamua kukufanya uwe mtu fulani
Ni msimu ambao uliwafunga Yanga nje ndani, ikawa sasa ni kama tayari damu imeshazoea ukicheza na Young Africans ni huwa mchezaji hatari.
nje.
Huwa inatokea uwanjani au ni mchezaji huwa unajiandaa kwamba mechi za namna hii lazima niwe tofauti?
Mimi kila mchezo huwa najiandaa kufunga. Kwa hiyo ikitokea nimefunga namshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho nimekizamilia kimetimia. Ikitokea sijafunga pia namshukuru Mungu kwa sababu ndio ametaka iwe hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kila kitu unachokifanya, kila kinachotokea tayari Mungu ashafanyaje, ila sisi tunakwenda kukikamilisha tu. Kwa hiyo dua zangu na maombi yangu na jitihada zangu Mungu naye anaongezea kwake. Kama hivyo.
Nje na Kichuya kona, kuna mechi mlikuwa pungufu. Yanga walianza kupata goli kwa mkwaju penalti, Simon Msuva. Nyinyi mlikuja mkaja mkajifunga kwenye mchezo wenu.
Nilianzia nje. Hiyo mechi nilianzia nje.
Baadaye nafikiri ni Laurent Mavugo alifunga goli la kusawazisha, ukaja wewe ukaja ukapiga mashine moja matata sana ya mbali ambayo mlinda mlango alishindwa kuikamata.
La kwanza, la pili mimi. Ndio.
Mechi ilikuwaje? Ulianzia nje ukaja baadaye ukaingia na kwenda kuipa timu matokeo. Nini ulikiona na dhamira ya mpira ule Mbali kiliyopelekea mpaka ukaipa timu matokeo.
Ile mechi kwanza kwenye kiwanja cha mazoezi nilikuwa nipo kwenye wale 11 ambao wanaanza. Lakini kadri muda una siku ya mechi inafika, mwalimu akabadilisha aina ya uchezaji juu kwa juu. Kwa hiyo tukaanzia nje. Una ile mechi mimi, Jonasi, akina Ndemla, wote tulianzia nje. Na iliwashtua watu kwa sababu ilikuwa sio kawaida. Na ukiangalia kipindi kile Simba ndo walikuwa wanaanza kutengeneza timu yao ya ushindani. Kwa hiyo iliwashtua watu kiasi fulani. Lakini mwalimu ndo anajua. Sisi wengine tunafuata kile anachokisema. Kwa hiyo tulianzia nje. Baada kadri muda unavyozidi mechi alivyokuwa anaiangalia akaona hapa kuna uhitaji wa watu fulani. Unaona alianza kuingia Saidi Ndemla. Kipindi cha kwanza tu aliingia. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mechi ilikuwa inahitaji watu wa yeye alivyokuwa anahitaji. Baadaye kipindi cha pili tukaingia mimi na Jonas kwa pamoja. Pale ndo tukaenda sasa kudominate pia. Tulishaweka akilini kwamba tumeshafungwa, tuko pungufu. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tusikilize mwalimu nini anataka. Kwa hiyo tukacheza vile ambavyo mwalimu anataka mpaka tunachomoa goli, tunaongeza goli.
Wakati unapiga ule mpira ni aghalabu sana kwa eneo ambalo mchezaji yupo kwa mazingira yale, lakini pia ukizingatia timu iko pungufu. Nini ulikiwaza ukamtazama mlinda mlango? Nafikiri alikuwa Dida kama sikosei.
Batezi, Dida.
Alikuwa Batezi. Batezi alikuwa kona, ile ilikuwa Dida. Nini ulikiona kwa Dida katika mchezo ule?
Kwa aina mpira ambao nilivyokuwa nimetoka nao pembeni kuingia nao kwenye engo ile, mara nyingi sana ukiweza kupiga kama ambavyo mimi nimepiga, mara nyingi mpira ule inakuwa ni goli tu. Kwa sababu ni engo ambayo iko yani tayari goli unaliona kwa upande. Golikipa anakuwa anaziba posti hii ya kwanza kwa kuamini unaweza ukapiga pasi au ukapiga cross. Kwa hiyo unamsurprise. Mara nyingi kina Arjen Robben ndo anafunga hivyo, alikuwa kina Pedro, akina David Villa, yani sema wale wana screw kwa juu. Ila mimi nikapiga kwa chini. Kwa hiyo mara nyingi sana magoli kama yale magolikipa huwa wanafungwa sana kwa sababu ya sehemu ambayo wewe umeingia na ule mpira na mguu ambao unautumia, na tayari wewe unajua kabisa huu mpira mimi naupiga kwa kuscrew kwa nguvu sehemu fulani. Sisi asilimia kubwa watu weusi niseme, au kwa sisi wa Tanzania tukifunga magoli yao huwa mara nyingi tunafunga sana chini. Lakini wenzetu ngozi nyeupe wao wanapiga sana juu. Yani wanakevu juu. Kwa juu ndio inakuwa una asilimia kubwa kwa sababu juu kipa hawezi kufika hata kidogo. Ila chini kipa anaweza kufika akanyosha mkono, akiugusa tu akaupoteza timing. Ila ndo akikosa ndo kama vile. Kwa hiyo
Kichuya, golikipa gani ambaye katika misimu yako yote umecheza, pindi unapoingia uwanjani anakuwaga tishio kwako, unapoenda kushambulia unasema hapa huyu golikipa ni mgumu kweli akikaa langoni?
magolikipa wote ni wagumu, wote ni wagumu.
The best one kuliko
Yaani wote wagumu, lakini kwa hivi karibia ni yule golikipa wa Yanga.
Diala.
Kwa sababu huwa unajua golikipa anakaa huko yani kwanza anaanza kucheza na akili yako wewe forward kabla wewe forward hujacheza na akili yake. Na ndio maana unaona anaweza akawa sio hatari sana, lakini kuna matukio tu anayafanya kwa sababu anakuibia, yani anajua kabisa yani, na anakufanya yani wewe, yani anakulazimisha wewe ufanye kile ambacho yeye anataka. Si unaelewa? Kwa hiyo ni mara nyingi sana yani anacheza tu na alama za anacheza na akili za striker. Anaweza kaa golini akakutisha tu hivi kama anafanya hivi, anafanya hivi lakini anajua kabisa wewe lengo lako utapiga huko. Kwa hiyo anakutisha huko afu yeye ndo anaenda huko huko. Kwa hiyo anakamata tu. Kwa hiyo lazima kidogo ukiwa naye nani hivi na wewe unatakiwa utulize akili ili kujua huyu golikipa wa aina gani. Na ndio maana ukiangalia magoli mengi ambayo anafungwa sio ya hivi karibu. Yeye anafungwa sana mbali au mbali yani. Yaani ile wakati yeye anashangaa na kuibia, wewe tayari ushafanya kitendo. Hawezi kufanya kitu.
Safari ya Shiza Kichuya nje ya nchi haikuwa safari ndefu sana, licha ya kwamba aliondoka Simba akiwa mchezaji muhimu na mchezaji hatari ambaye alikuwa anatakiwa nje. Nini kilikuwa cha utofauti kwa Shiza Kichuya kwenye safari yake ya maisha nje ya Tanzania?
Mimi kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo mimi nadhani ni labda ni kwa sababu unapoenda professional, cha kwanza mimi kwa nilivyojifunza, professional huwa hakai nje popote anapoenda.
Na professional unapoenda, unapokuwa unapewa nafasi kwenye kila mechi, unatakiwa wewe uonyeshe kile ambacho kimekufanya wewe mpaka wakusajili. Kwa hiyo unaenda sehemu unakutana na mazingira pia tofauti, unachukua muda kidogo kukopi ile aina ya uchezaji wao. Wao wenzetu hawana uvumilivu kama sisi ambavyo tunao. Wao wanakupa mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne. Yaani wao wanahitaji kama hujafunga utoe assist hivyo. Kwa hiyo kwa wakiona bado hujawapa kile, wanaamini wana mchezaji wao ambao ni wa nchi yao wanaweza kufanya kile ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo wanaona bora tumpe nafasi huyu ambaye ataisaidia taifa lake kuliko huyu ambaye tunampa nafasi atusaidii alafu ataenda kuisaidia nchi yake. Kwa hiyo ndo wako hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ni labda ni hiyo. Yaani ile nilipewa nafasi lakini sikuwapa kile ambacho nilikuwa nakifanya wakati niko Simba, kutokana na mazingira ambayo nimekutana nayo, kutokana na unajua umebadilisha hali ya hewa, alafu isitoshe kule kwa wenzetu kidogo, si unajua kipindi ambacho mimi nimeenda na kuna kuwaga na jua kali, alafu unajikuta mechi mnacheza usiku pia kuna kabaridi. Kwa hiyo hayo mazingira ya design hiyo kidogo, lakini sio useme labda wametuzidi sana, hamna walichotuzidi, kwa sababu hata ukiangalia hizo timu zao zikija hapa kwetu Bongo tunawafunga pia. Kwa hiyo utaona na hata hii miaka inayokwenda hii, kwa sababu wao walianza kuwekeza muda mrefu na sisi uwekezaji wetu unaona hata tukienda kwao hawatufungi tena kama walivyokuwa wanatufunga. Yaani tunavyowafunga sisi hapa na wao wanatufunga hivyo hivyo. Kwa hiyo ni uwekezaji tu ambao sasa hivi tumeufanya na sisi Tanzania kwa kiasi kikubwa. Tunaonyesha ushindani.
Unaijutia safari ile ya nje ya nchi, kwa sababu baada ya pale umeondoka Simba kwa mchezaji muhimu, baada ya kurejea ukajiunga tena na Simba, lakini haukuwa tena yule Shiza Kichuya ambaye uliondoka na ukaondoka ukaenda Namungo nafikiri kama sijakosea. Unaijutia safari ile kwamba kuna namna imekuruhusu
Sijutii kwa sababu tunacheza mpira kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Kwa hiyo nilipata kile ambacho kwa kiasi fulani ilinisaidia. Kwa hiyo siwezi kujutia. Bado tunaendelea kucheza mpira kwa sababu ya maisha yetu. Hatuchezi mpira kwa sababu ya kuwafurahisha watu. Sisi tunacheza kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu, kusaidia familia zetu na ndugu zetu nyumbani, watoto wetu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya utafutaji. Ndio maana unaona tunabadilisha badilisha timu kwa ajili ya utafutaji.
nje na Kichuya kona? Kuna mechi nyingine ambayo ipo kichwani zaidi kwa Shiza Kichuya kando ya Simba, timu zozote ambazo umecheza?
Mimi bado niko hapo hapo kwenye, niseme kwa Simba. Mechi ambayo pia inanijaga akilini, mechi na Mbao Mwanza. Tunatoka nyuma kwa magoli mawili, tunashinda 3-2 ndani ya dakika 7, kitu kama hicho. Tulifanya comeback. Ile nayo mechi ilikuwa kwa sababu ile mechi ilikuwa tukipoteza, ya maana ndo kwenye ubingwa pia tumejitoa. Kwa hiyo tukajitahidi kupata alama moja ambayo ilitusababishia Yanga msimu huu anachukua ubingwa kwa magoli. Pointi tulikuwa sawa. Kwa hiyo ina maana ile mechi na wale tungeshinda, ina maana sisi tungekuwa mabingwa. Ila ile ile alama moja ikatusababishia tukawa
Unamkubali sana Luis Miquissone.
sana.
Ni nini kimekufanya mpaka awe sehemu ya mchezaji wako pendwa?
Kwani mchezaji mzuri anajificha babu? Mimi muumini sana wa wachezaji wazuri. Mimi yani ukishakuwa unaweza mpira, mimi sitaki kupepesa macho kwa sababu ninaweza mimi nikasema yule hana kitu. Lakini kumbe kiwanjani watu wote wanaona anafanya kitu. Sasa si utakuwa unafiki ambao hauna. Kwa nini sikukubali babu? Wewe ukishakuwa unaweza mpira, mimi yani wewe ukishakuwa huko kwenye ligi kuu boli unaiweza, mimi siwezi kukataa. Yaani mpaka ina maana watu wamekuamini unacheza ligi kuu. Mimi ni nani nikukatae babu?
Lakini ulimtabiria na ikawa watu wengi walimkataa, lakini anajiunga na klabu yake ya zamani, lakini baadaye akapop up na akaonyesha uwezo wake. Still maneno yako yakaonekana kama ni nabii.
Mimi sio nabii babu, ila isipokuwa mimi nishakwambia kitu kizuri hakijifichi. Yaani unaweza tu ukateteleka tu kidogo alafu ukafanyaje? Ukarudi kwenye mstari.
Wewe ulikiona nini kwa?
Mchezaji mzuri kwa sababu alikuja Simba hakutumia muda mrefu kukopi aina ya mpira wetu wa Bongo na akaonyesha kwamba yeye ni nani. Si ndio? Alienda Misri akafanya vizuri, akapata majeraha yakamweka nje muda mrefu, akarudi tena Simba akiwa na majeraha na kila mtu alimuona alivyorudi. Yaani alirudi kama bosi. Si ndio? Hauwezi, kila mchezaji wa mpira Ana aina ya kilo zake ambazo akifika anakuwa yuko vizuri, yani kuenjoy mpira, yani anatamani kucheza mpira. Yani mimi ukiniuliza sasa hivi, mimi nikiwa na kilo 59 au 60 nafurahia kucheza mpira. Ila nikiwa na kilo kuanzia 64, 65 si enjoy kwa sababu akili itakuwa inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo Miquissone kuna muda ulifika akili inataka kuonyesha kwamba yeye ni nani, lakini mwili unamsaliti. Sababu kila alichokuwa anataka kukifanya mwili unamkatalia. Kwa hiyo alichotakiwa kukifanya kwanza ni kupunguza kile ambacho kilichokuwepo ndani ya mwili wake ili aonyeshe ndio ambacho ameenda kukifanya kule. Na mimi ndio kitu ambacho nilichokuwa nakiona, sababu kuna muda nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa anafanya mazoezi muda wote, yuko mazoezi yake individual kwa ajili ya kukata kwanza mwili ili arudi kwenye kile, na amerudi kwenye ligi ya kwao. Mechi 4, mchezaji bora wa mechi mara 3.
Mechi 4 mchezaji bora mara 3.
Mara 3. Sasa haya niambie, huyo mchezaji mbaya?
Umemuona akirejea katika ligi bora kama ligi yako?
Yule mara kwanza nilisema kule anapita na atapita tena, ataenda kule ambapo yeye anahitaji kwenda. Sababu bado ni, kwa sababu kusema kwenye utu uzima bado sio mkubwa, ni mtoto. Majeraha ndo alimfanyia hivyo, lakini na imani atarudi kule ambapo yeye anahitaji kwenda.
Huwa unaenjoy kucheza labda na mchezaji gani? Kwa sababu tunafahamu kuna baadhi ya watu wanatamani kwamba acheze na fulani, lakini cross zake zikifika anawajibika.
Mimi wote na enjoy kucheza nao kwa sababu mimi sio aina ya wachezaji ambao eti mpaka nicheze na fulani ndo nitaenjoy. Mimi naamini tu kwamba nikifanya kitu yule atakifanikishia vizuri. Kwa hiyo mimi wowote na enjoy kucheza nao. Yaani wowote. Kuna wengine na enjoy kucheza nao hata kama wakiwa timu pinzani. Na enjoy kucheza nao kwa sababu kile ambacho nakionaga akiwa nakifanya, nikiwa namtazama kwenye TV, tukiwa tunacheza na namuona anakifanya. Kwa hiyo pia na nafsi yangu inaridhika kwa sababu naona kile ambacho nakikubali kutoka kwake anakifanya tukiwa ndani ya kiwanja, japo timu tofauti.
Kuna kauli yako moja uliwahi kusema kwamba mwanaume hapangiwi matumizi.
Ndio. So mwanaume binadamu, hata mwanamke sasa hivi hapangiwi matumizi. Wewe unapangiwa matumizi? Sasa lako wewe ukipata nani anakuambia eti njoo unipe, hamna, unatumia mwenyewe.
Tunapambana 50-50.
Ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ukasema vile? Kuna mtu alikuwa anakupangia?
Kusema vile? Hao wananiuliza eti hela usiulizifanyia nini? Sasa wewe unaniulizaje hela nimezifanyia nini? Kwamba mimi hela zangu nikwambie kama nimeenda nani kuna nini kwa nani kule? Yaani nimepeleka kwa bibi nyumbani Morogoro.
Kwa hiyo alikuwa anauliza bana Kichuya hela amepeleka wapi?
Yaani anauliza eti hela zako umefanyia nini kweli? Wewe hela zako unafanyia nini?
Sisi vingine password hizo.
Haupangiwi, ndio hiyo sasa unafanya kile ambacho wewe una
Na uko proud na hizo pesa ambazo ulizipata na ulifanyia nini?
kile ambacho nilichokifanyia. Yaani mimi nafurahi nilifanyia kwa sababu ndio nafsi yangu ilisema nifanyie hivyo.
Kwani ulifanyia nini Kichuya?
Ndio hiyo sasa imebaki kwangu mimi. Yaani kile ambacho nilichokifanyia kwenye hizo pesa, haijalishi nimepeleka si kwa watoto yatima, sijui nimepeleka shamba, nimejengea, nimetumia labda tuseme sasa hivi wana ule mtindo wanasema sijui wapi kitambaa cheupe. Yaani hiyo ni matumizi yangu mimi.
Lakini bila shaka ilikuwa ni jambo jema.
Mimi ndo najua.
Wewe ndio unajua. Sawa,